Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say for the rest of my life. I'll be with you, I stay by your side, honest and true to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights.
Wazazi wa mwanamke, kwa heshima na taadhima nitaomba msimame mwape hai wageni waalikwa. Wow. Sasa naomba mketi. Na ni wakati wa wazazi wa mwanaume. Wazazi wa mwanaume, popote mnaposikia sauti ya MC wenu, tafadhali DJ naomba walete wazazi wa mwanaume. Wazazi wa mwanaume karibuni. Wewe. Wageni waalikwa vigelegele. Oh yeah. Wewe.
DJ, jamani, muda umetutupa mkono. Wazazi wa kwa mume, karibuni.
Weka oda yako mapema.
Walete wanaosafisha njia bi harusi wangu wapite sehemu safi na salama. DJ, naomba walete wasafisha njia. Wasafisha njia, karibuni.
Ufiga.
Wow. Vigelegele. Mgeni waalikwa.
Usiwe kutwarana, ashife usijeshindwa, presha itakupanda. Kuna watu wamuita
Naam, raha sio raha. Vigelegele kwa wasafisha njia. Naam, asante mabinti wangu, naomba mtafute viti mketi. Naam, baada ya barabara yangu kuwa safi, na sasa ni mgeni wangu rasmi ambaye ametukusanya siku ya leo, na si mwingine ni bi harusi wetu mtarajiwa, Bi Bushra Sudi. DJ wangu, naomba mlete Bi Bushra, harusi wetu mtarajiwa. Bi harusi, popote unaposikia sauti hii, karibu tafadhali. DJ, mlete bi harusi wetu. Wow. Vigelegele wazazi. Wewe Bushra wewe. Watani. Wewe. Bushra huyo.
Nzuri ilo thamani, ahadi nimechukua kuwa nawe maishani, na kiapo nimetia kufa kwako mahabani.
Asante, asante. Wallahi Bushra umeingia vizuri. Sifa ya mwanamke huyu ni binti. Anajiamini, anajikubali. Hebu kisi tatu kwake. Wow.
Bi harusi wangu. Naam, kwa heshima na taadhima naomba wape hai wageni waalikwa. Naam, baada ya kuwapa hai wageni waalikwa, nitakuomba ushike nafasi uketi. Naam. Jamani, bi harusi wangu leo amependeza sana. Amependeza sana pamoja na yeye anavyojiamini. Ana confidence. Raha sio raha. Tuseme masha Allah. Naam, baada ya hapo tutapata dua ya ufunguzi wa sherehe yetu, na baada ya kupata dua tutapata Qurani tukufu, na baada ya Qurani tukufu hadhara yetu itakuwa hadhiri, tutaendelea na shughuli yetu iliyotukusanya siku ya leo. Naam, kama Kamaria popote alipo tafadhali karibu. DJ naomba mlete Bi Kamaria.
Safi. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kabisa tukianza kusoma dua, tukianza na salatu shafi kidogo, halafu mambo mengine akiendelea inshallah. Al-Fatiha. Ya Allah ya Allah ya maj'al qasid ya Attar qasid ya Attar. Bismillah wa bi badina wala abida ghayrahu shaqina. Ya habadha rabba wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina. Laulahu ma kunna wala baqina kastajibu amina. Allah ya Allah ya Allah. Wala saddaqna wala sallaina la anzilat sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Nahnu al-ula ja'uka muslimina. Inna da'unaka fastajib amina. علينا إذا أرادوا فتنة أبينا وقد كان عجبهم علينا تلك الأحاديث التي روينا فرددهم اللهم خاسرين. إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله الله يا قدوس يا برهان الله يا بر يا حميد أسماؤك الحسان بها قرعنا بابك المصونة. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله الله يا رزاق يا حسيب الله يا كريم يا رقيب المستعان سامع المجيب المستعان سامع المجيب. الله يا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جعل القاصد يا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا ذو القول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. نفحني منك بنفسك خير تغني بها تغني سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا. نصر من الله قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد، أنفعني بحلالك عن جوارك وأعني بفضلك عمن سواك، واحفظني بما حفظك به الذكرى، وانصرني بها ونصرك به الرسل، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم بفضلك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله.
Wow. DJ, ikisoma Qur'ani kama mtu amekufurahisha unasema takbir au unasema tu swali ya Nabii Muhammad. Usipige vigeregere. Naam, baada ya kupata dua ya ufunguzi wa sherehe yetu, tunapata Qur'ani tukufu, na hii Qur'ani tukufu italetwa kwetu na si mwingine ni Mrs. Mamlo, mke halali kabisa wa Bwana Mamlo. DJ wangu naomba mlete mke wa Mamlo.
Ati maso maso e mwanangu usimuone, ati jicho la hasidi e mwanangu lisimuone.
Asante DJ.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. صدق الله العظيم وصدق الرسول من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين.
Takbir! Takbir! Tumpende Nabii Muhammad. Na
Ati maso maso e mwanangu usimuone. Ati maso maso e mwanangu usimuone. Ati jicho la hasidi e mwanangu lisimuone. Ati jicho la mbaya wati mwanangu lisimuone.
asante, asante. Naam, kwa muda mliokaa unahitaji mwili kidogo uweze kupata vibrate kidogo. DJ wangu tafadhali naomba kasida moja pambe, na kasida yenyewe itakuwa ile ile adhim. Wageni wangu waliko, kama tulivyojitoa majumbani kwetu kuja kumpa mkono mama wa Bushra, nitaomba basi wakati kasida inaendelea tunyanyuke wote tuweze kucheza ili tuoneshe ushirikiano. Hapo sawa eh? Na DJ wangu naomba wainue wageni walikwa.
Usiga Music Sound.
Wewe hapo. Asante, asante, asante DJ, asante. Raha sio raha. Vigelegele. Na kama mnavyomwona bi harusi wangu alivyodamshi, bi harusi wangu anang'ara vibaya mno. Jamani, vigelegele kwa mwali wangu. Na bi harusi wangu leo anaitwa Bushra, baba yake anaitwa Bwana Sudi, mama yake hofu yake ni Biafya. Uongo uongo? Naam, MC wenu wala katika ukumbi wa Usiga anaitwa Fatma, ukipenda kuniita unaweza kaniita MC Kila. Na baada ya hapo tutapata utambulisho, na utambulisho wetu huu utafanywa na bi harusi wetu mwenyewe. Kwanza kabisa, kwa heshima na taadhima, aliyepamba ukumbi, kwa kweli ukumbi umependeza mno. Yaani ukumbi na bi harusi vinaenda sambamba. Wow. Baada ya hapo, Nitamwomba aje tumpe maua yake. DJ, naomba mlete aliyempamba bi harusi wetu. DJ, naomba mlete.
Mama ye mwana mdodo, ni mdodo, mama ye mwana mdodo, ni mdodo, si mdodo.
DJ naye hajafika, anaitwa nani? Anaitwa Zuu, anapatikana. Wote wanafahamu jamani, si mnafahamu Zuu? Wale wenye maharusi mnabidi mumuone Zuu. Kwa kweli bi harusi wetu amependeza sana. Bi harusi wetu, kwa heshima na taadhima, nitakuomba unyanyuke ili uweze utupe utambulisho. Karibu bi harusi.
Nyumbani wanalia sana, sababu yako wewe, hakuna wa kushika tena nafasi yako.
Asalamu alaikum. Wakubwa zangu, shikamoni. Asante MC kwa kunipa nafasi hii ya upendeleo kuweza kufanya utambulisho.
Asante mama.
Ningependa kumtambulisha mama yangu kipenzi, mama yangu mzazi, mzaa chema. Hii mnaniona hapa, Mrs. Sudi Hamisi Chande. Pia nina mama yangu, pia nina mama yangu mkubwa, mama yangu mlezi, mama yangu mpendwa, Mama Humphrey. Ningeomba usimame uwasalimie wageni waalikwa. Asante. Pia nina mama yangu mkubwa, Mama Meatu, Mama Christina, ningeomba usimame. Ninaye mama yangu mdogo, Mama Juliet Masanyiwa. Ninao dada zangu, naomba msimame popote mlipo, mko wengi sana. Bila kumsahau bibi yangu kipenzi, mzaa baba, naomba usimame. Na wakwe, naomba msimame mwapungie wageni waalikwa mikoa. Asante MC.
Lazima niombe. Usipoomba kura haupigiwi kura. Uongo uongo?
Sawa. Na MC wangu wa leo ni Binti Kibakuli, najua mnamjua.
Asante. Raha sio raha. Jamani, nimemuona biharusi wetu wa leo. Biharusi wangu, kwa heshima naomba uketi. Biharusi wangu wa leo wallahi ananipa raha. Nyie anawanyima raha? Kama wanyimi raha, vigeregere kwake. Naam, baada ya utambulisho tunapata mawaidha, na mawaidha haya tutapata kwa watu wawili. Wa kwanza atakuwa kabisa mama yangu kipenzi, mama yangu popote ulipo, mama nakupenda popote. Nitaomba uje utupe mawaidha, Mama Fatma mke wa Shehe Yusuf. DJ wangu naomba umlete mama. Asante DJ. Jamani, huyu anaitwa Ruqayya Swedi, ni mke wa marehemu Sheikh Yusufu, shehe wetu aliyekuwa kipenzi kabisa. Mama yangu kipenzi, Mama Fatma, karibu kwa ajili ya mawaidha.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya salam na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma kipenzi wetu, kipenzi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatuma ananipenda jamani, Fatuma ananipenda sana, akiniona mahali huwa anapenda niongee lakini sina fani ya kuongea.
Tunaomba mawaidha mama.
Alhamdulillah. Tupo kwenye sherehe ya harusi. Harusi ni ibada. Harusi ni ibada kubwa sana. Harusi ndiyo imebeba maisha mazima ya mwanadamu. Yaani jambo hili Allah akijalia, kama litakuwa kesho, kama kesho kutwa, siku yote itakapokuwa likifanyika, hili ndio limebeba maisha mazima ya mwanadamu. Ndoa ndio inasababisha apatikane mtoto mwema. Ndoa ndio inasababisha udugu, watu kuwa, yani udugu kuwa pamoja. Yani ndoa inasababisha kuunganisha udugu. Nadhani naeleweka eh? Watu walikuwa hawafahamiani, lakini ndoa inasababisha watu kuwa ndugu, tena wanakuwa ndugu wa heka heka. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Namuhusia harusi wetu wa leo, umependeza mashallah, hongera. Lakini nakuhusia mambo mawili inshallah, na kwa wale wote wako kwenye ndoa, hii ni fursa. Naomba kwa mume wako uwe laini, usiwe laini wa mwili tu, uwe laini wa ulimi. Ulimi ndio utakusababisha wewe, huyo baba simjui ni nani, mashallah, niko kwa mume lakini simjui barusi anaitwa nani. Ulimi wako utasababisha kuzidisha mapenzi kwa mume wako. Ukisema sema sana, atasema kumbe nimeleta hatari ndani, nimeleta moto. Lakini ukiwa laini wa mwili, ukawa laini wa ulimi, mashallah, hata akiwa hayupo utakuwa unakita katika nafsi yake. Nenda ukawe mwema. Mambo mawili haya, kuwa laini wa mwili na kuwa laini wa ulimi. Nikiongea kuwa laini wa ulimi, kila mtu anajua kwamba unatakiwa uweje. Sauti utakalolitoa wakati unaongea na mimi, usilitoa wakati unaongea na huyo baba. Maneno utakayokuwa unaongea na mimi sio utakayokuwa unaongea na huyo baba. Yule ana maneno yake special ya kumvuta. Jamani, ndoa unaijenga ni wewe mwenyewe. Nyumba, ukiona nyumba imevunjika, kavunja mtu mwenyewe. Mtu akiwa hajapata mume huwa anapenda sana apate mume. Akishaingia tu anavuruga mwenyewe kwa ajili ya ulimi wake. Jamani, wanaume ni watu madhaifu sana. Wallahi ladhimu nawaambieni, wanaume ni madhaifu kwetu, hawana lolote kwetu. Endapo tutajua namna ya kuongea nao, namna ya kuishi nao, namna ya kuwatuliza, wanatulia. Mwanangu, kamtulize mume wako, kamtulize kupitia mwili wako, lakini kubwa ni ulimi wako. Onyesha heshima kwa mume wako, utazidisha mapenzi kwake. Naam, wema wako ndio utasababisha familia hiyo ya baba harusi ikupende. Hata wakileta maneno hayakosi, watakuja tu, wakitoka kwako halikosi la kusema, lakini usikate tamaa. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, ibada yoyote ikifanyika kwa ajili ya Allah, Allah hakutupi mkono. Ndoa ni ibada, na kila utakachokifanya ndani ya ndoa ni ibada. Ukaona umefanya jambo baya ndani ya ndoa, umefanya maasi, ukamjibu mume wako vibaya, umemwasi Allah. Yaani si mume tu, Umemkasirisha mpaka Mwenyezi Mungu. Wema ninaokuhusia hapa ni wa kwenda kufanya ibada kwa mume wako. Katika ndoa yako ukiishi na ibada, mume wako akaishi na ibada, mashallah, yani utaona kwamba ulikuwa umechelewa kuolewa. Naomba niishie hapa, muda umekwisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, tunapata faida ya kupitia Bushra Sudi. Zidishe kuwafanyia wema kama tulivyonasihiwa na mama yangu kipenzi, sio maneno yake. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye yaliyo mema. Jamani, mimi nimekalili neno moja tu. Unapokuwa naongea na mume wako, usiongee kama unaongea na mtu unayemdai. Raha sio raha. Yaani leo tunapata mawaidha kupitia biharusi wetu wa leo, Bi Bushra Sudi. Anayefuata ni Bi Hidaya. Bi Hidaya, popote ulipo, karibu kwa ajili ya mawaidha. DJ wangu naomba umlete Bi Hidaya. Wapi Hidaya?
Usiga Music Sound.
DJ, naomba kaanzie pale. Jamani, huyu ni mke wa Raja Foto. Mnamjua hamjui? Hii inaitwa 2 in 1. Hii ni harusi bwana, sio msiba, na raha ya harusi ni kusherehekea. DJ wangu twende kazi. Asante DJ, asante asante. Mke halali wa bwana Rajab, mambo? Bi mdogo wa jambo wa jambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi harusi wangu umependeza sana. Naomba nikusie mambo matatu kwa ajili ya kuishi na mume. Jambo la kwanza katika maisha ya mume, maisha ya ndoa yanahitaji subira. Jambo la pili inahitaji upendo, na jambo la tatu inahitaji huruma. Utamhurumiaje mwanaume huyu kama humpendi? Inakuja jambo kubwa kwa sababu unampenda na ndio maana utamhurumia. Kwa hivyo mambo haya matatu ukiyashika, biharusi wangu, nadhani utaishi maisha mazuri. Maisha ya ndoa yatakuwa yanapendeza kila itwayo leo. Vile vile kamshike Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio ngao yetu kubwa wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, endapo mwanamke na mwanamume watashikamana katika ibada, ndoa yao ile itasababishwa kuwa changa kila siku itwayo leo. Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwanetu, biharusi wetu, naomba ukayazingatie haya nayokuhusia. Nadhani wengine wamepita wamekuhusia kuhusu ulimi. Ulimi ndio umeshika kiwiliwili kizima, na hasa mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vyote huwa vinaulilia ulimi, ulimi, ewe ulimi nyooka. Usiponyooka wewe ulimi, itakuwa ni sababu ya sisi viungo vyote kuingia motoni. Tumswaleni Mtume Muhammad. Kwa hiyo ulimi wako ukanyooke, ulimi wako uwe mpole, ulimi wako uwe ni wa kicha Mungu. Vile vile naomba ukawaheshimu sana wazazi wa mume wako, ndugu wa mume wako. Yaani wewe ndio ukawaunganishe, hata kama walikuwa wamekosana, hata kama kulikuwa kuna tofauti katika familia yao, basi wewe ikawe sababu ya kuwaunganisha ndugu wao. Kama ulikuta wameparaganyika katika familia, mjomba na shangazi hawapatani, binamu na kaka hawapatani, dada na wifi hawapatani, Basi wewe inatakiwa ndio uwe kiungo kikubwa cha kuwaunganisha ndugu wale, ili iwe sababu ya kuweza kupatana na kuweza kusonga mbele katika udugu huu. Na usia waalikwa tuliohudhuria hapa, waalikwa tuliohudhuria hapa, nadhani wengi wetu tuko katika maisha ya ndoa. Tuzifanye ndoa zetu ziendelee kuwa ni zenye thamani kubwa sana. Wengi wetu kwa kuwa tumekaa miaka mingi katika ndoa, miaka 30, 40, basi mtu anashindwa kufanya wema kwa mume wake kwa sababu amekaa muda mrefu, kwamba nimeshazeeka, magoti yamekuwa magumu, yani kila kitu kwake kimekuwa ni shida. Mswaleni Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndoa zetu inatakiwa tuzihuishe ziendelee kuwa hai. Na vipi zitaendelea kuwa hai? Ni sisi kudumu na ucha Mungu na kusoma vitabu vya ndoa na kusikiliza hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuangalia maisha ya Bi Aisha radhiallahu anhu alivyoishi na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bi harusi wangu, kwa haya yangu machache niliyokuhusia siku ya leo, naomba ukayazingatie, uwe na heshima kwa mume wako na adabu. Ukiamka asubuhi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mume wangu. Akiitikia wa alaikum salam, shikamoo mume wangu, marahaba mke wangu, jambo, jambo, umeamkaje? Salama. Hivyo usiache kumsalimia mume wako kwamba nimezaa watoto 6, 7, 8, basi niache kumwamkia mume wangu, ndoa imeshazeeka. Hapana, wewe ni mpya kila siku, na ndio maana umechaguliwa. Kaona wengi wasichana wengi, lakini kakuchagua wewe. Kwa hivyo wewe ni wa thamani kubwa. Kwa haya yangu machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Asante DJ, asante. Jamani, tunapata faida kupitia biharusi wetu wa leo, Bi Bushra Sudi. Naam, tunapata shairi kutoka kwa Mrs. Mamlo, mke halali kabisa wa Bwana Mamlo, popote alipo tafadhali kwa ajili ya shairi. DJ wangu naomba mlete mwana mashairi.
Usiga Music Sound.
Wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani
Asante.
na mama
Assalamu alaikum kwa jina lake Jalia. Salamu na wasalimu nyote mulohudhuria. Naanza kumuhimidi Mola Rahimu Wadudi, mwenye sifa mahmudi asiyekuwa na tamaa. Pili ninamswalia mtume wetu nabia, na ali zake pamoja na sahaba ze kirama. Na Bushra, sikiliza haya ninayokwambia, sio kama ni mzaha, bali kwako yana maana. Bushra, nenda kwako umpende mume wako, hiyo ndiyo pepo yako mahabani kaingia. Mume ni kama mwana anahitaji kutunzwa, ukampe sana huba na sio kumpa shida. Ukiwa chumbani kwako pamoja na mume wako, lainisha mwili wako na sauti yako pia.
Kwa ajili ya mumeo, onyesha mambo yako onyesha mambo yako kwa mume wako maridhia. Vigeregere jamani visikike uwanjani, wambali na majirani wapate kuvisikia. Nampe huba zote lisilokuwa na mwisho. Mapenzi kwake moto moto yasiyokuwa na mwisho. Ili mumeo ajue hapo amepata mke, na usifanye makeke, onyesha maringo yako pia. Tulizania hayafiki, yamefika kwa makiki. Kuolewa kwako haki, kuolewa kwako ni haki, haki ya kwako da Bushra. Ndugu wote wamefika, sherehe yetu, sherehe yako kufika, tena wamefurahika na kucheza kwa pamoja. Tumefurahika sana kuona umefana, na shaka hatuna tena vile mumeshapendana. Na kupinga hakuna tena mume, na kupinga hakuna tena mudumu daima, kwa uwezo wa Karima takabali yetu dua. Jua yule mume wako ni wa kwako peke yako, uwapende wazazi wako, uwapende wazazi wako na shemegi zako pia. Vigeregere kidogo iwe kama haja ndogo, mtoto wetu mdogo mahabani kaingia. Tamati namaliza, kalamu naiachia, kwa wale niliowakera samahani nawatolea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana yeye alomchagua. Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana yeye alomchagua. Bibi harusi huyo
Asante, asante. Naam. Nitaomba wakina baba hawa ambao tunawaona hapa mtupe dakika 5. Tunaomba mtupishe dakika 5. Vigelegele wageni waalikwa. Asante DJ, asante.
Asante sana MC. Assalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya ya kuweza sisi kutufikisha jioni ya leo katika ukumbi huu mzuri sana wa Usiga. Bushra, binti yangu, binti mrembo, binti ulioonekana katika mabinti wengi hapa Mpanda, naam, wewe ukaonekana binti unayefaa. Bushra, tumeongea mengi Lakini wamama walioshiba dini, maneno walioyasema nimeyasikiliza kwa kina sana na nimejifunza haswa na nikapata kitu pale. Ninaamini kabisa Bushra, wakina mama hawa ambao wamezungumza, akiwemo mke wa shehe, amesema mengi. Kwa mimi nikiongeza huenda akawa si mazuri sana, lakini katika maisha tunajifunza vitu vingi. Ibada ni kitu kikubwa sana. Kumwombea mumeo ni jukumu lako mwanangu. Kumtakia heri mumeo ni jukumu lako. Unapoamka asubuhi unamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kulala ni kawaida, lakini kuamka ni neema. Unaweza ukalala lakini usiamke. Kwa unapoona mmeamka asubuhi wote, Mwenyezi Mungu amewatunuku neema hiyo, mna kila sababu ya kumshukuru. Kwa hiyo utaomba, utamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini utamuombea mumeo dua anapotoka kwenda kazini, siku yake ikawe njema. Tunaambiwa utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa unaporudi, utabarikiwa kazini, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Kwa hiyo ile dua yako na usafi wa moyo wako ndio mafanikio ya mumeo kule anapokwenda. Kwa hiyo ibada iwe kitu kikubwa sana katika maisha yako ya kila siku. Lakini kingine kimezungumzwa ni upendo. Ukimpenda mtu utataka kujua kila wakati yuko katika hali gani, yuko wapi, anafanya nini, amekula, amepumzika. Yaani upendo ni kitu kikubwa sana kinachojenga katika nyumba yako. Kwa mwanangu Bushra, ukalizingatie hilo sana. Mkwe wangu mtarajiwa Habibu ni wako. Jisikie furaha, jisikie fahari kuwa naye. Mlinde, mlinde kama mboni ya jicho lako. Yule ni wako, usimpe nafasi mtu yoyote mahali popote. Yule ni wako, ni lazima uhakikishe unamwombea, unamtunza, anakuwa safi, anakuwa maridadi. Akitoka shati alikunyoshwa, hawatomsema yeye, watasema unaona sasa, kabla hajaoa alikuwa hanyooshi, leo ana mke ndani. Kwa hiyo watu watakuwa wanaona wewe ndio kioo cha Habibu, atakavyotoka ndivyo wewe ambavyo umepanga. Lakini upendo huo una tafsiri kubwa, hauishii kwa Habibu. Unaiona safu iliyoko mbele yako hapa, ili uwe na amani katika ndoa yako ni kuangalia familia ya pande wa pili. Basi asiwe tofauti na mama Habibu. Unamheshimu mama Chande, basi utamheshimu na mama Habibu, na Mwenyezi Mungu hatakuacha. Utaona rehema zinavyowashukia katika nyumba yenu, utaona baraka zinavyoshuka na maisha yenu yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo mwanangu Bushra, mimi nina furaha sana. Unajua mamako mkubwa ambavyo sisi tunapendana na kushikamana, wewe unafahamu. Kwa hiyo naweka ujenge mji wako ukawe mji wa mfano. Huu umma unaouona hapa umekuja kwa sababu ya Mrs. Sudi. Ukafate nyayo zake, lakini kingine ukawe mchakarikaji, usikae tu ukafunga swala. Ehe. Nyumba yenye amani na furaha ni nyumba inayoshare kipato. Habibu akitoka kwenda kutafuta, ukishamwandaa akatoka, ukaandaa nyumba yako vema, na wewe toka. Kidole kimoja hakivunji chawa. Yeye akileta 200 na wewe ukileta 50, maisha yatakwenda, neema itashuka na baraka zitaingia katika nyumba yenu, na sisi wazazi tutafarijika. Wazazi tunapenda sana kuona maendeleo ya watoto. Watoto wanavyokuwa kimaisha, sisi ni faraja kwetu na ni neema kwetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawajalie baraka, kila laheri katika maisha yenu ya ndoa, na tunaamini inshallah itakuwa kama hivi.
Kubwa. Mmemuelewa? Yaani kama haujaelewa basi kichwa chako kitakuwa kizito wallahi. Naam, tunamalizia na usia ili twende wakati wa zawadi. Huu usia ni wa bibi. Bibi anakuja kutupa usia na si mwingine ni Nuru Kapaya. DJ wangu naomba mlete bibi Nuru Kapaya popote alipo kwa ajili ya usia wa bi harusi wetu wa leo Bi Bushra Sudi. DJ mlete Nuru Kapaya. Usia wakati Nuru anasali, Mama Nyamizi atatupa usia ili tuendelee na zawadi. DJ wangu naomba mlete Mama Nyamizi popote alipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bi harusi, mshukuru Mungu sana, sema alhamdulillah. Mshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah rabbil alamin. Wengi wapo wasichana wanahangaika sana wapate waume kuwaoa, lakini wewe umepata bahati, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huyo mume nadhani kwamba ulimpenda mwenyewe na wala kulazimishwa. Nadhani kwamba mimi sitaongea mengi sana, mengi wameyaongea. Kama ulivyosikia mama mkubwa ameongea. Mume akitoka kazini akija na kikapu, unatoka kwenda kumpokea, unaingiza ndani, mume wangu pole na kazi, mpelekee maji akaoge, mwandalie chakula. Mume wangu unakula leo chakula gani? Atakwambia mwenyewe atataka kula. Mume mzuri anabembelezwa. Mume kama mtoto. Sio kanunue kandizi, chungwa, papai. Umeona? Unamenya, unaweka kwenye misosi, mume mnampa chakula, unapiga magoti kumnyanyusha maji. Sasa mnakaa mnaongea mambo mengine, ndio hivyo tena. Ikifika jioni mapema sana umeshakoga. Wewe kwanza ni mzuri sana. Mapema umekoga bibi, chukua ile pesa yako, chukua wanja, umeona? Shelo umepaka. Jioni mnaingia ndani kanga hiyo moja. Unamwandalia mzee chakula na kanga yako moja. Sio umejifungilia manguo matatu manne, hapana. Una uhuru ndani kwa mume wako. Funga kanga yako moja, weka pale. Mfunge kama mnaongea na mume wako. Kwa kumbembeleza. Sasa unamwangalia macho umekodoa hivi, unamlemulia jicho. Sina mengi ya kuongea.
Asante. Bushra, nafikiri mengi yameongelewa. La muhimu Bushra wangu kipenzi, utakaloona ni la muhimu lishikilie, utakaloliona halikufai liache humu humu. Yako yaache humu ndani ya ukumbi wa Usiga. Kitu kingine kama alivyosema, hata wakitulingania kuvaa stara. Stara ina neno pana sana. Stara. Stara sio vazi peke yake. Stara ni kuanzia mwili mzima wa kwako ni stara. Hili ni vazi tu. Yaani unapokuwa umevaa hivi, umevaa vazi. Unaweza kuwa unavaa majuba na moyo wako kuwa mchafu. Kwa hiyo unatakiwa stara inaanzia moyoni. Moyo ukiwa safi, kila kitu kinakuwa safi. Anza uliposimama, usianze kule na wakati kwako uchafu, haistahiki. Anza na nafsi yako. Ukishaanza na nafsi, toka nje. Na katika ulinganiaji, katika kulingania, jamani, tunatofautiana. Kwenye kulingania, kuna mtu analingania kwa karaha, hadi unayemlingania mwenyewe hawezi. Uongo kweli? Umeona? Wakati unamlingania mtu, mlinganie kwa lugha laini. Kuna kulingania kwa karaha. Jamani, katika kulingania kuna aina nyingi. Mfano, unaishi na jirani yako nyumba kwa nyumba, si ndio?
Kristo, jirani yangu ni Muislamu. Matendo anayoyafanya huyu Muislamu hayanipendezi. Unafikiri nitaitamani dini yake? Lakini matendo yako yakiwa mazuri ukaniridhisha bila hata kunilingania, matendo yako peke yake yatanilingania mimi. Uongo kweli? Matendo yako peke yake yatanilingania mimi. Unaweza ukawa unavaa vizuri, unavaa stara ya ajabu, lakini hauna hata jirani ambaye anakuomba chumvi. Ina haja gani ya stara? Ana haja ya stara. Uongo kweli? Kwa hiyo natakiwa, asante Mama Bushra, Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Unatakiwa stara yako ianzie moyoni mpaka vazi. Kwa hiyo ukiwa msafi, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakubariki kila kitu. Bushra wangu, ukimpenda mume wako sana na ukamuonesha yaliyo mazuri sana, atakwambia umemroga. Watu hawapendi watu wapendane. Usione watu tumekaa humu, sio kwamba watu wana furaha, wengine hawana furaha mamangu. Kwa hiyo wewe nenda kayafanye yale yote ambayo yanakupendeza wewe na mume wako na yanafurahisha Allah tabaraka wa taala. Ukifanya yale yote ambayo yanafurahisha Mwenyezi Mungu, binadamu hana shida. Yaani kila kinachomridhisha Mwenyezi Mungu, binadamu lazima akipende. Nenda kamuoneshe mapenzi ya kweli, kamuoneshe mimi ndio mtoto wa Biafya, nimefundwa na uwezo wa kukushika nikakushikilia. Kwa hiyo watakaosema unatumia dawa wewe haikuhusu. Jamani, chuki inamwathiri aliyeitunza. Mimi ambaye sijatunza wala siathiriki, uongo uongo? Kwa hiyo wewe kayafanye mazuri ili wakere, yani kawakere kwa lugha ndogo, kawakere sana. Upande wako mwanaume mpo, wako mwanaume akikosa hili wana lingine. Huyu ni mtoto wa mwanamke mwenzenu, mtoto wa mwanamke mwenzenu ni wa kwenu. Nisikilize mama wa bwana harusi, mtoto wa mwenzako akikosea mlinganie, muongeleshe kwa lugha nzuri. Hakuna aliyenyoka moja kwa moja, kila mmoja akikosa hili ana lingine. Na mapungufu tumeumbiwa sisi binadamu, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila mtu ana madhaifu yake, hakuna aliyenyoka, hakuna, hayupo. Wewe unyooke, wewe umekuwa Mwenyezi Mungu. Ukilikosa hili una jingine, ukiona jingine una lingine. Kwa hiyo mapungufu yangu mimi niache nayo mimi mwenyewe, kwa sababu na wewe unayo. Nilinganie kwa lugha laini, kama alivyosema mamangu kipenzi, ulimi. Na wakati unanilingania, jiangalie wewe unachonilingania wewe. Nikisema wewe, Bushra, mama mkwe na Biafya hawana utofauti. Utofauti ni kidogo sana, kwa sababu amekubeba tumboni miezi 9 na yule amekuona ni mkubwa, lakini lazima aweke ushabihiano kwamba mwanangu na mimi nina uchungu naye kama alivyo uchungu Biafya kwa kumzaa Bushra. Kwa hiyo namuhusia sana mama mkwe. Kuna mama mkwe jamani, wana viranga jamani, inafikiaga hatua. Mimi siku moja nilikuwa kwenye harusi moja, mmoja akaniambia, yaani mimi napenda niolewe nimkute mama mkwe amekufa. Jamani, nyewe hamjawahi kusikia? Ukweli neno hili lilinikera mno. Nikamuuliza swali, hauna kaka? Akasema ninao. Sasa maifi zako leo wanatamani wakute mamako kafa, si ndio? Wewe unachokiomba saa zingine na wenzako ndio wanafanyaje? Wanakiomba. Kikubwa ni kuelezana kwa lugha nzuri. Mama mkwe mkamwanako anapokosea, usiende kumtangaza ni mwanao. Mwite, mwanangu, kuna hili na hili na hili. Bushra amefundwa bwana. Ukimwona mtoto anatabasamu, sura yake nzuri, amefundwa, anakuelewa. Mama, nimekuelewa, naomba unisamehe. Kuomba radhi Bushra sio utumwa. Tena kuna ile radhi nyingine, wale ambao wana miaka 35 kwenye ndoa kama mimi, inafikia hata kuna ile samahani ya kusema bora yaishe. Ama nasema uongo? Mama mkwe akiwa na kiranga sana, unamwomba ile bora yaishe. Sio kwamba nakufundisha Bushra. Namwambia mama mkwe, jamani, raha sio raha.
Inapendeza, inachukiza? Jamani, kwenye mkusanyiko huu tunajifunza mengi na tunapata faida. Na faida ya leo ni kupitia Bushra Sudi, mtoto wa Biafya. Mtoto na imani hautaniangusha. Yaani tabasamu lake tu linanivutia, linanipa raha. Yaani nuru yake ukumbi mzima umeng'aa. Vigelegele kwa Bi Bushra. Bushra, kuna neno ambalo sijui kama litakuwa linakukera. Mimi linanikera, lakini sasa ndio lipo kwenye dini. Mimi ni dini. Mume wako unamwambia mume wangu, naomba uoe mke wa pili, unaweza? Unaweza? Mimi siwezi, wewe unaweza? Jamani, katika dini yetu ya Kiislamu ni sunna, tena sunna iliyotiliwa mkazo, na ni sunna ambayo wanawake wengi nikiwemo na mimi hatuipendi. Uongo kweli? Yaani inakuja tu from nowhere kama chafya. Ya, hamna anayeipenda, hayupo. Jamani, kwao wale wote ambao Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, wale wote ambao hawajapata uzazi, Mwenyezi Mungu awajalie wapate uzazi. Atujalie siha njema. Tulioko kwenye ndoa zetu, Mwenyezi Mungu azitilie nuru na hidaya, atuzidishie mapenzi maradufu. Usijali mume wako anakupenda kwa kiasi gani, jali wewe unampenda kwa kiasi gani. Full stop. Usiangalie yeye anakupenda ama hakupendi, jali anavyothamini uwepo wake kwako wewe. Kuna vitu ambavyo mtu anasema ujilembe, ujipodoe, ufanye sijui nini. Usafi unaweza ukafanya, maji si yako. Aya, unajilemba na mkaa. Wewe mama mkwe kamwambie mwanao aandae kila kinachohitajika katika urembo wa mkamwana wako. Kafikishe ujumbe. MC anasema mwanamke ni tunu na Mwenyezi Mungu amekutunukia. Mwanamke ni pambo, Mwenyezi Mungu amekupa, aende akalitunze. Unamwona anavyong'aa Bushra? Tunatakiwa tumuone kila siku hivi hivi na azidi. Bushra, usafi mama amedokeza hapo. Ukifanyika msako, watu tuingie chumba hadi chumba, tutatapika vyumba vya watu kikiwemo changu. Jamani, kuna vyumba utafikiri kamba za kuanikia nguo. Uongo kweli? Bushra, kitanda muda wote kinatakiwa kiwe kisafi. Kubwa zaidi, mapambo yako jilembe, kama alivyosema bibi alipotoka hapa mwisho. Stara hizi, stara sisi wote tunatakiwa tuvae stara wakati tunaenda sokoni, tunavaa stara tunapokuwa nje, lakini unapokuwa ndani mwako, piga pedo mama, piga pensi, inaruhusiwa na wala sio haramu, ili mradi tu uwe na mume wako. Hata ukiamua kutembea hivyo hivyo, mradi tu uko na mume wako. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo Bushra, unaweza ukatafuta vinguo hivi vya ushali ushali, vinaitwa vya night night. Jamani, raha sio raha. Jamani, muda sio rafiki. Tunaingia wakati wa zawadi na ni wakati wa Bi Bushra anamtafuta mama mzazi. Mama mzazi, tunaomba utoke kidogo ili Bushra aweze kukutafuta, aweze kukupa zawadi. Zawadi zilizoko leo walifanya kama dua kwa ajili ya binti. Kwa hiyo wale wote tunajua baada ya leo, kesho, kesho kutwa kuna tukio jingine. Kwa hiyo wazazi wa kwa mume wamejiandaa, wamekuja na zawadi. Kwa hiyo DJ wangu, naomba watoe kwanza wazazi wa kwa mume, kisha walete kwa ajili ya zawadi kwa biharusi. Unapokiomba kitu kitendee haki. Mmeomba tetema, tunaomba mteteme. DJ, twende kazi.
Usiga Music Sound.
Karibu. DJ, mlete yeyote yule mwenye zawadi kwa ajili ya biharusi wetu. Mwenye zawadi kwa ajili ya biharusi.
Wapeke peke ni wachome waloita pitini harusi na waumbuke waume ijetimilia harusi. Natuma zangu salamu zende kwao mahasidi walojitia wazimu kutangaza ufisadi. Mume ayala matamu ndoani anafaidi, mtoto mtaalamu kapewa lake waridi. Wapeke peke ni wachome waloita pitini harusi na waumbuke waume imetimilia harusi. Bure mkijilaumu, ndoa imeshashitadi, mlotaka kuhujumu, presha zenu zitazidi. Imefika yake zamu, ndoani kwenda ngurudi.
Oh yeah.
Mume kwa mama hasimu, kwa hila za makusudi. Wapeke peke ni wachome, waloita pitini harusi na waumbuke waume, imetimilia. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Mama wa bibi harusi ausafishe uwanja. Wapi mama Bi Fatma utambe kwa shangwe na vigelegele.
Wapi mama Bushra we?
Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Mama harusi wapi ausafishe uwanja.
Vigelegele.
Ausafishe uwanja. Na mama wa bwana harusi naye mpeni nafasi. Mama wa bwana harusi naye mpeni nafasi. Mama Asma wapi usafishe uwanja. Mama Asma vigelegele. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama.
Wewe. Asante DJ, asante.
Mama harusi wapi?
Bushra, kwa zawadi ulizopewa nafikiri wengi wamejiandaa kwa ajili ya tarehe 20. Basi kwa yeyote aliyeleta zawadi, mwanangu kipenzi, unamwambiaje?
Asalamu alaikum. Nashukuru sana, nashukuru sana, nawapenda sana sana sana. Asanteni kwa kuja.
Naam, majirani wa Mama Zai wanakuja kumpa biharusi wetu Bushra, wanakuja kumpa zawadi Bi Bushra Sudi. DJ wangu naomba walete majirani wa Mama Zai. Wakati majirani wa Mama Zai wanakuja kumpa biharusi wangu mpenzi Mama Bushra, mke halali kabisa wa mzee Sudi, wa mzee Sudi, na mke halali kabisa wa bwana Sudi, ajiandae kwa ajili ya kupewa zawadi na msanzi yake. Na wanaofuata kabisa ni majirani wa Mama Zai. DJ naomba walete majirani.
Majirani.
Iwaombe ije timili ya harusi, natuma zangu salamu zende kwao mahasidi walojitia wazimu kutangaza ufisadi. Mume ayala matamu ndoani anafaidi, mtoto kitaalamu kapewa lake maji. Wapeke peke ni wachome waloitafiti harusi na waumbuke, iwaume ijetimilia harusi.
Asante DJ, asante, asante. Na bi harusi wangu, kwa heshima na taadhima, nitaomba upande uchukue nafasi yako. DJ, naomba mpandishe bi harusi wangu taratibu.
Leo siku njema, ni siku ya harusi yangu, nashukuru Karima salama kufikia, kumuoa Switi Tuma, malikia wa moyo wangu, toto mwenye heshima, kwangu.
Kansanzi kumpa bi harusi, kumpa mama wa bi harusi. Wanafata wadada watano wanakuja kumpa mama Bushra, mke halali kabisa kwa bwana Sudi. DJ, twende kazi.
Ati maso maso e mwanangu usimwone.
Wow.
Ati maso maso e mwanangu usimwone. Ati jicho la hasidi e mwanangu lisimwone.
Wapi Masai?
E maso,
Wewe.
e maso. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yowe niongere. Hongera mwanangu we, hongera, kumpata mume we, hongera.
Wow. Raha sio raha.
Hongera mwanangu we, hongera, leo siku yako we, hongera. Na mimi mama yowe, na mimi mama yowe, na mimi mama yowe, na mimi mama yowe. Yuwapi bibi harusi aje hapa tuhangaike naye.
Wow.
Yuwapi? Asema yuwapi, yuwapi bibi harusi aje hapa tuhangaike naye. Yuwapi? Yuwapi jamani, yuwapi bibi harusi aje hapa tuhangaike naye.
Usiga Music Sound.
Yuwapi? Asema aje hapa,
Wewe Mama Adija we.
jamani aje hapa,
Mama Adija bado sijaona.
leo aje hapa, nasema aje hapa.
We.
Somo yake bi harusi namtaka aje hapa, somo yake bi harusi namtaka aje hapa.
Mama Adija, Mama Adija te.
Aje tumfosi mwali asije kufedheheka.
Wewe. Wewe. We. We.
Ukiitwa na mumeo wajibu kumuitika. Ukiitwa ewe bibi tika kwa na labbaika.
Now.
Umridhie mumeo dada kwa kila analotaka, ati aje hapa, nasema aje hapa, jamani aje hapa, nataka aje hapa, hii leo aje hapa, nasema aje hapa, japokuwa.
Mama ngwe. Tuhangaike naye. Na DJ wangu. Wanaofuata majirani wa Mama Bushra kutoka mkoani.
Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Mama wa bibi harusi au safishe uwanja,
Mama Bushra, mke halali kabisa wa Bwana Sudi Chande, unawaambiaje majirani zako na wale wote ulioalika katika sherehe ya binti yako Bushra Sudi siku ya leo?
Asalamu alaikum. Kwa furaha nilionayo, ninawashukuru sana kuja kujumuika na mimi kumpunda binti yetu. Ninawakaribisha tena siku ya ndoa. Ndoa itakuwa tarehe 22 nyumbani kwangu pale Ilembo mkoani saa 4 kamili. Karibuni wote kwa wingi wenu. Nawapenda sana, karibuni.
Naam, asante mama, asante. Jamani, kama mlivyokaribishwa siku ya harusi, msikose kama mlivyojitoa siku ya leo. Jamani, itakuwa sio vizuri sana kama sikumkaribisha dada wa biharusi. Dada wa biharusi Beatrice acheze walau dakika 5 kasida kwa ajili ya kusherehekea harusi ya mdogo wake. DJ, naomba ulete dada wa biharusi.
Mwanangu usimuone, ati jicho la asidi mwanangu lisimuone, ati jicho la mbaya wake mwanangu lisimuone.
Wow. Wewe. Vigelegele wageni waalikwa.
Kimaso, kimaso, kimaso. Hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yowe niongere. Hongera mwanangu we, hongera, kumpata mume we, hongera.
Itakuwa sio haba. Wanasema siku zote mkubwa akifungua njia inakuwa straight, style nyofu. Mama uliotangulia kwenye ndoa unamwambiaje dogo?
Jamani, salamu alaikum. Nilikuwa bi harusi mwaka jana. Mdogo wangu, ndoa ni nzuri sana mkipendana. Mkipendana adui hana nafasi. Hakikisha hata kama mna magomvi msilale bila kuyatatua. Mwenyezi Mungu hufunga milango ya baraka. Jua kusamehe. Mdogo wangu, ukijua kusamehe hakuna linaloharibika. Kuwa mvumilivu, kuwa na staha. Nikikukosa sana mtafute mama yako. Ukiona unamuonea huruma, pressure zimezidi, mtafute mimi Komando John. Asanteni jamani, mna mwaka kwenye ndoa, nashukuru Mungu.
Bonyeza subscribe kupata kasida.
Bushra, umemsikia dada? Ni mwaka jana. Mwezi wa ngapi? Umeisha mwaka. Ana mwaka huu. Anakuambia wallahi hakuna raha kama kuolewa. Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya Beatrice. Uongo kweli? Watu wanatamani kuolewa, wewe nenda kwa wakomeshe huko. Naam, tunapata neno la shukrani, na neno la shukrani litaleta kwetu na kiongozi wetu ambaye sio mwingine Aisha Musa Stumba, mke wa Maulidi Stumba sini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vigelegele kina mama. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katukusanya katika sehemu ya furaha jioni ya leo.
Nachukua fursa hii kwa niaba ya mama wa Bushra kuwashukuru wote wageni waalikwa, majirani zangu, kwa maana majirani ya Bibi Afya jamani, sio majirani zangu mimi, majirani ya Bibi Afya, nimesimama kwa niaba yake, kwa maana nasema majirani zangu kuniunga mkono katika shughuli ya binti yetu. Mwenyezi Mungu awajalie kuacha shughuli zenu. Mwenyezi Mungu awajalie kwa kile ambacho mmekitoa, Mwenyezi Mungu ataongezea badala yake. Lakini mimi binafsi nichukue fursa hii kwa nafasi pekee kabisa na ya kipendeleo kumshukuru binafsi Bibi Afya kwa namna alivyoiona thamani ya dini yake na kwa namna alivyoona dini aliyoingia anaipenda, anaijali na anaithamini. Tumpigie vigelegele jamani. Mimi binafsi nimeona kama ni mfano wa kipekee, na Mwenyezi Mungu amfungulie kila ambapo penye uzito, amtilie wepesi, amfungulie moyo wake, azidi kuupenda zaidi Uislamu wake, na kisha autafute aujue zaidi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema katika dini yake tukufu ya Kiislamu. Ni nafasi ya adimu sana, tangu nimehamia Mpanda sijawahi kuiona. Nasema nimehamia kwa sababu nilitoka kisha nikafanyaje? Nikarudi. Yaani hapa ingekuwa imeisha huko huko. Lakini kachukua makusudi kabisa kutafuta viongozi na kutafuta muongozo, na akasema sitaki kuvuruga. Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa nini nampa pongezi hizi? Wapo ambao ni wazaliwa katika dini hii, wanaamka tu asubuhi anasema mimi nataka kufanya kitu nini? Taadhimu, na anatusambazia kadi. Hajamuona kiongozi wa aina yoyote wa eneo lake kwamba atamsimamia kuanzia mwanzo hadi nini? Hadi mwisho. Kwa hiyo anatusambazia kadi za kitchen taalimu, watu tunajaa ukumbini, lakini anapoenda kutufanyia humo ukumbini, nyinyi wenyewe mnafanyaje? Mnajua. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hili, amefanya vizuri. Niwaombe mama zangu wapenzi, kila ngoma ina mwenye kuipiga eh? Na kila ngoma kila mmoja anajua anaicheza vipi. Kila jambo lina mwenyewe. Kwa kama jambo sio la kwako usiinuke nalo. Tunaharibiana. Tunafanyaje? Tunaharibiana. Kwa hiyo sababu tunapoenda kufanyika mule, mwisho wa siku matusi yanarudi kwa nani? Kwa viongozi. Tunaomba mtuwie radhi na mtutendee haki. Sijakwambia unitafute mimi Aisha Stumba mji wa zamani. Kama huko Nsemlwa kuna viongozi, kama huko Kichangani kuna viongozi, huko Kwalakwacha kuna viongozi, huko sijui Kazima kuna viongozi. Kila kiongozi asimamie eneo lake, kusimamia mtu akitaka jambo lake liwe ni sherehe au manini, kumwaga binti yake kwa mfumo wa dini, aone viongozi, sio anaamka tu yeye alivyoamka anaanza shughuli. Kwa kweli mnatukosea sana, lakini mimi napenda kuwaomba tufanye na tufate nini utaratibu. Sawa mama zanguni, tunawapenda sana, tunawajali sana, tunawathamini sana, na Mwenyezi Mungu atujalie sote tuishi katika mapenzi, katika udugu wetu na majirani zetu na ndugu zetu. Tuko tayari inshallah? Tuko tayari inshallah? Sitoi mawaidha, ila nitaka nifafanue igizo hilo kwa sababu nilisikia watu wanakuna naona wakahisi hawa wamama wamekosa kazi, au mnasemaje? Tunachokikusudia sisi tunaangalia mazingira ambayo tunayoishi nayo. Sawa kina mama, kuna wamama leo anaamka asubuhi anashika fagio kwenda kufagia uwanja, kavaa kanga kifuani. Hamjawaona jamani? Na pengine ana mume wake yuko tu ndani, mume wake mzuri yumo ndani, kamwacha. Pengine kamwacha kitandani, ni zamu yake, nyumba ya kupanga, anatakiwa akafanya usafi saa 11, anatoka kwenda kufanya usafi saa 12 jioni, kanga yuko hapa. Lakini wapo watu ambao pengine ana mume anapiga mswaki barabarani. Jamani, binti mdada, mswaki wako pigia wapi? Bafuni kwako, au tunasemaje jamani? Lakini wapo wamama ambao kazi yao ni kuzungumza na waume ambao sio wa kwake. Yeye
Ana shida ya chumvi anaenda kumuomba mme wa mtu. Ana shida ya 2000 anaenda kumuomba mme wa mtu. Na wakati huo katoka bafuni na mswaki. Jamani, na kanga moja, unamtafuta nini baba wa watu? Kwa hiyo mazingira haya maana yake tuyabadilishe. Kanga moja chumbani kwako kwa mume wako. Jamani, majuba mwisho mlango wa getini. Ukifika chumbani mambo yetu.
Oyo. Wageni walikuwa DJ, wageni walikuwa mpo? Taaluma ya Bi Bushra imeleta mafanikio makubwa. Hamna neno ambalo nimelipenda kama alilolitoa bi harusi wa mwaka mmoja. Anasema ukilala umekasirika, riziki zinafungwa. Huyo ni wa mwaka wewe wa miaka 25 haujui kama riziki zinafungwa. DJ wangu, naomba wainue wageni waalikwa wacheze dakika 5. Bi harusi wetu atatuongozea kwa kwenda kuchukua chakula. Bi Aisha, ulisoma dua ya kufunga ama ulitoa tu shukrani? Wow. Dakika 5 wageni waalikwa wote tuchangamshe mwili. Wewe kazi kwao. Wageni waalikwa oyo. Wewe. Wow. We, njoo mteteme.
Wameinama natamani maji ya kisima, wameinuka natetemeka mwili mzima. Wameinama natamani maji ya kisima, wameinuka natetemeka mwili mzima. Wameinama natamani maji ya kisima, wameinuka natetemeka mwili mzima. Wameinama natamani maji ya kisima, wameinuka natetemeka mwili mzima.
Asante, asante, asante.
Wameinama natamani maji ya kisima.
DJ. Umeona chombo ya studio? Hapana chezea. Naam, tunapata dua ya kufunga sherehe yetu. Mama, una neno? Kama una neno, baada ya neno tufunge sherehe yetu kwa dua. Naam. Kwanza kabisa kabisa, kwa upendeleo kabisa nilimweka mwisho. Jamani, mama mkwe ni mama mkwe, lazima uthamini tunu. Mama wa chombo ya mtu iko hapa, wamnyese kwa uwepo wako bibi, simama wakuone mkamwana wako alivyo na uthamani. Amesema huwezi mama kubaki nyumbani, Njoo uone sherehe ya mjukuu wako. Bibi simama nalo usiongee. Wewe, huyo ni Bibi Bushra, bibi alomzaa baba yake Bushra, chombo ya Bi Afya. Huyu ni mama yake mzazi. Vigelegele kwa mama. Simama tu hapo hapo bibi. Nilitaka mjue tu uwepo wa mama mkwe wake na Bi Afya. Ameona mama mkwe wangu huwezi kubaki nyumbani, njoo uone dua zinazosomwa kwa mjukuu wako. Raha sio raha? Vigelegele kwa mke wa Sudi. Asante bibi, naomba uketi. Naam, dua ya kufunga sherehe yetu haitaletwa na mtu mwingine, italetwa na mwana wa mji, mtoto wa mjini, ya kufunga sherehe. DJ wangu naomba umlete mtoto wa mjini, anakuja kufunga sherehe yetu ya leo. Asante, asante, asante. Raha sio raha? Karibu kwa heshima.
Tusomeni Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ati maso maso we mwanangu usinune. Ati maso maso, ati jicho la.
Asante. Jamani, kwa shukrani za pekee, baada ya kufunga sherehe yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema asiyekuwa na mipaka, alipotuleta kwa salama na aturudishe kwa salama. Bi Afya, mke halali kabisa wa Bwana Sudi Chande, anashukuru mno kwa kumjali na kumshika mkono. Hana cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake atawalipa insha Allah. Na baada ya hapo ni Bushra atatuongozea kwa kwenda kuchukua chakula, na baada ya Bushra watafuata wazazi wa kwa mke, alafu watafuata wazazi wa kwa mume, kisha wageni waalikwa. DJ wangu, kasida kwa ajili ya Bushra. Ukiwa na uwaridi lazima unukie bibi wewe. Mimi ndo chawa bi harusi. Raha Sisi nawaomba, tuna sauti wapi Ashura? Sema nipo nyonyo. We hiyo kwa niaba ya mume wangu. Twende DJ, salamu zikufikie mpenzi wangu.
Maidia, wewe ndiye mume nilokuchagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini, sina mwinginewe. Kwa upole wako na subra zako na kupenda wewe wako wewe. Acha, acha kulia, wendo wangu wa halali, acha kulia.
DJ, ili tuweze kufanikisha jambo jingine. Kama unadaiwa tafadhali lipa.
Watizame, mashallah wamependezana, muhurumiane na mupendane milele daima, muhurumiane na mupendane milele.
Kwa maana shughuli yetu imeenda vizuri. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkarimu, tunamshukuru sana, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kabla ya biharusi wangu hajatoka ukumbini, mama wa biharusi mke wa Sudi ana zawadi kwa walioigiza Masjidi Nuru. Kwa hiyo Masjidi Nuru, popote mlipo mnahitajika hapa mbele ili mama wa biharusi aweze kuwapa zawadi. DJ wangu naomba walete Masjidi Nuru walioigiza mama wa biharusi, Mama Bushra, mke halali kabisa wa Bwana Sudi Chande. Hapana chezea. DJ naomba walete Masjidi Nuru.